Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Vumbua TV. Simamishwa katika ligi zote duniani, lakini kwa ujumla ni kwamba kuna virusi vya korona vinaosababisha michezo isiwe hivyo. Katika habari ya leo tunaweza kusema asante sana. Habari hii ni hii hapa. Habari hii tumelioileta ni kuhusu mchezaji kipenzi cha wanasimba au kipenzi cha Watanzania anayeongelewa sana kwenye magazeti, lakini anakuwa ni mtu ambaye apewi sana nafasi ya kucheza mpira, lakini akicheza tu akipiga chenga moja na au akifunga goli moja ni mtu ambaye anatawala magazeti yote ya siku hiyo. Huyo mchezaji ni mchezaji wa aina gani? Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Habari hii na inasomwa na Fabidigo wa Vumbua TV. Yes, katika habari za breaking news kama hizi zinazotokea, wengi wao wakiwa wanajifikiria kuhusu mchezaji anayejiita Ibrahim Ajibu Migomba. Ni mchezaji ambaye anaitwa ni fundi, wengi wao wakiwa wanamsifia hivyo, naye akiongea maneno mengi na posti zake alivyoposti FB majuzi hivi, lakini wengi wakitoa komenti kwamba wewe ni mchezaji ambaye unajua lakini hujitambui, maana sasa hivi tangu ufike Simba ni kwamba yani unatoa pasi ndefu, unatoa krosi mbaya, hazileti magoli tofauti na ulivyokuwa Yanga, na free kick zako unazocheza zote hazileti manufaa hata kona. Kwao amekosolewa na wengine wakimsifia, lakini yeye akiongea ya kwamba tangu afika Simba alikuwa na jukumu moja tu ya kuwafurahisha wana Simba, lakini amepewa nafasi siku nyingi sana, lakini ameboronga. Ajibu ni kwamba anacheza bila kujitambua wanavyosema wana Simba, lakini mwenyewe anasema bado ana nafasi ya kuwafanya wana Simba wafurahi. Tukiachana na hilo na hiyo neno, lakini tunakuja kwenye kitu ambacho tumekitarajia kukiongelea sasa hivi kwamba Ibrahim Ajibu kabla hajaja Simba mara ya pili baada ya kutoka Yanga, mechi nne kabla ya kuisha ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara iliyoishwa msimu uliopita, mabingwa wakiwa Simba Sport Club, ni kwamba huyu Ibrahim Ajibu Migomba akiwa anahitajika na timu kubwa Afrika iliyochukua klabu bingwa Afrika mara tano ambayo inaitwa TP Mazembe. TP Mazembe ni timu iliyokuwa imekuja kasi kumhitaji Ibrahimu Ajibu, lakini bila kujua kwamba Ibrahimu Ajibu alishasaini tayari Simba bado, wakati bado mechi tano. Ndiyo maana kuna kipindi Ibrahimu Ajibu akaanza kupigwa benchi Simba mechi za mwisho, lakini Ibrahimu Ajibu yeye mwenyewe aliomba kurudi Simba akimfuata Mohamed Dewji ili aweze kumsainisha. Alisema hata kama atapiga benchi atajaribu kupiga kazi ili aweze kumshawishi kocha yoyote. Lakini Ibrahim Ajibu kwa Patrick Aussems alikuwa sio chaguo lake, lakini alivyokuja kocha huyu alijaribu kumtumia mechi nyingi, lakini sasa hivi tena anapigwa benchi. Lakini cha kushangaza ni kwamba wengi ya Ibrahim Ajibu wanamsifia kuwa ni fundi, lakini sasa katika hayo mambo inaonekana kwamba jinsi ilivyoandikwa kwenye hizi nakala ninazozisoma ni kwamba unajua kuna timu inaweza kuwa inakuona kuwa hujui, lakini timu nyingine inakuhitaji ikawa ni timu kubwa kwamba hujui kumtumia. Ndio maana ukianza kuangalia hata Ulaya kuna mchezaji ambaye anaitwa Philippe Coutinho aliyetoka timu ya Liverpool akaenda kusajiliwa na Barcelona. Barcelona pale akawa anaonekana kwamba hajui mpira au sio mtu muhimu sana kwa Barcelona, wakaamua kumuuza au no kumuuza, wakaamua kumtoa kwa mkopo kwenda kwa Bayern Munich. Ukianza kuangalia Bayern Munich na Barcelona zote ni timu kubwa, kwa sababu zote UEFA Champions zimechukua mara tano tano. Kwa ukisema Bayern Munich ni timu iliyotawala soka la Ujerumani, huku Barcelona ni timu ambayo inakinzana na Real Madrid katika ligi ya La Liga Hispania. Ukianza kuangalia hivyo, kumbe mchezaji mzuri anaweza kawa anakosa nafasi kwenye timu nzuri na timu nzuri zaidi ikawa inamhitaji na kula akawa star kama Coutinho mnavyomuona kule.
Kule Bayern Munich. Sasa hivi Ibrahim Ajibu anatolewa kwa mkopo msimu huu wa dirisha kubwa ili aweze kwenda TP Mazembe, maana kuna urafiki fulani wa TP Mazembe na Simba. Kama unavyomuona Deo Kanda ametolewa kwa mkopo kuja Simba Sport Club. Huyo Ibrahim Ajibu anaenda kujaribu bahati yake TP Mazembe kwa mkopo na Rashid Juma. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.